Songa songa. Mimi nataka nikiongea siko ubaya, lakini they know tukae tuna respect kwa hii bunge. Kuna watu wazima, kuna wengine wako na 50 years and above hapo. Na yani vile una behave ni hiyo, hata kwa nyumba ni hivyo tu. Mbona upe mtu time yake ongea, hata kama anaongea nonsense. Wacha tu ongee na aende. Mimi nikianza kuongea, mimi hiyo mambo ya kijana huyo amekufa. Mimi na kila siku mimi nita support huyu kijana mpaka Yesu arudi.
Kiptumo.
Hey. Unaona sai bwana, hiyo mambo ya ndoa ya mtu huyu kijana na huyu Jaluo alipea mimba, achana naye. Wewe uko na bibi yako, pea mimba, utoroke wewe pia one day one time ufanyiwe hivyo DNA.
Sensi sana.
Kila siku mara mtu amekufa, wacha na mtu alale in peace. Mimi nashangaa sana. Ungekuwa wewe ni mzazi wa huyu jamaa, mtu ako na 24 years, hakuna kitu ameona kwa hii dunia. Alafu si kwa ubaya, wewe ni Bantu. Ah, wacha na hiyo case kabisa. Hiyo case ni watu wa Nilo. Ni watu wa Nilo. Unapata kama hiyo ni Jaluo River Lake Nilot against Island Nilot ni wa Wakale.
Yes.
Hiyo tutatengeneza kinyumbani.
Songa bwana.
Tutatengeneza kinyumbani. Juu kimila ni tofauti. Unapata kama Mkamba amekuja anaongea, we unajua nini kwa kimila ya River Lake Nilot? Eh? Unapata kama Mkamba pia anaongea ni Western Bantu. Anajua aje, anajua nini kwa kimila yetu?
Mtoto wa shule anaongea.
Mtoto ya shule hajui kimila. Mimi kinaweza namwambia huyo jamaa, kama huyo mama alikata hiyo kesi yake, hiyo kesi ya mtu compare na yako. Hakuna siku sisi kama Wajaka, we are not after money. Sisi hatupendi pesa kwa marriage. Hata ukiona Jaluo ameenda kotini amesema alizaa na huyu, kusema tu kweli, kabla ujaji hiyo kitu fikiria mara mbili. Sisi hatutaki pesa ya huyu jamaa. Huyu msichana hataki. Huyu msichana ni Jaluo. Aki angekuwa Kikuyu tungesema anataka do.
Rudia.
Angekuwa Mkikuyu tunasema anataka do.
Mara ya mwisho
Lakini Jaluo hataki. Kama hataki huyo mtoto, watupee huyo mtoto, tutaenda naye.
Wanipatie.
tutaelea
Na hujui kufukuza mtoto Jaluo, unafukuza daktari.
Profesa
na kuruka Obama.
Unafukuza mtoto Jaluo, unafukuza Obama.
Obama.
Unafukuza mtoto Jaluo, unafukuza baba Raila Amolo Odinga.
Engineer.
Unafukuza Jaluo, unafukuza kidi songa songa kama mimi hivi. Unajua vile kuzaa Jaluo kijana ni ngumu. Wengine wanatamani tu kupata na hawezi pata mtoto huyo, lakini we ulipewa. Chukua na mkono mbili. Ningekuwa mama ya huyo Kiptum, huyo mtoto ningechukua na mkono mbili juu kijana yake ameshaenda. Huyo ndiye ataona kama kijana yake,
Yes.
hata kama taki mama yake, lakini mtoto hana shida, wachukue tu mtoto. One day, one time, sisi kama Wajaluo haturukangi mama, ataleta mama yake baadaye, lakini mama anataka pesa. Judge, achana naye. Hata we uko na bwana yako,
Eh?
wewe pia uko na bwana yako. Bwana yako akidesign sahi wafanyie DNA, anaweza pata uko na watoto kama mbili ama tatu ama nne, lakini moja ndiye wake.
Allah.
Unasikia?
Atwoli amesema
Sasa ukisikia mama, mimi Kenya mzima hakuna mtu ametokelezea akasema alizaa na Kiptum apart from huyo msichana peke yake. Na tukiangalia huyu Kiptum alikuwa na bibi ama ana, sijajua hapo. Alikuwa na bibi?
Wa 34 years.
Wanasema hakuna.
Ako na yeye.
Huyo huyo mwenye jaji amekataa.
Sawa, mimi sitaki kuingilia sana. Kama alikuwa na yeye, kusema tu kweli, mtoto amepatikana nje, anakuanga na baraka sana. Kama wewe ni mwanaume, jaribu kuzaa na Jaluo, utapata profesa.
Mwanaume uzae na mwanaume.
Ah, wewe Jaluo utafuta msichana Mjaluo utapata profesa.
Gaidi.
Alafu ya mwisho.